Hebu nyinyi mashabiki wenzangu wa Simba, nionyesheni kwanza timu ambayo haijawahi kufungwa, timu ambayo haijawahi kukosa bingwa akakosa jibu. Juzi kati nikauliza maswali hapa. Nyinyi mnasema Mangungu hafai. Sawa. Hebu tuangalie, tusome Mangungu hafai, sio tuwageni hafai. Tunachukua bingwa mara nne. Tuwageni ndio kiongozi wetu. Mondo anatia hela. Waambeni wachezaji washindane. Hata leo ukiangalia mechi ya leo Simba Sports, wachezaji hawajashindana. Kama wachezaji kwa Simba Sports wanashindana, first half Simba ilikuwa inachukua pointi 3, tunatulia. Wachezaji wa Simba washindane. Wachezaji wa Simba ndio wanawapa jeuri ya utopolo, wanaongeongea na bastola zao za kitoto.
Eh bwana, wapo hao viumbe.
Sio, umeelewa? Wachezaji wa Simba ngoja. Yaani wachezaji wa Simba Sports sio viongozi, sio kocha. Nafasi 16 Simba hata moja weka kiliani. Aingie kiongozi, aingie Mangungu, aingie Mo, ngoja, aingie Mo, aingie kocha, tuingie si mashabiki.
Lakini wanasema
Nafasi 13 za first half Simba 4 bila 6 bila zilikuwa kawaida. Wachezaji wa Simba wanatuangusha, wachezaji wa Simba mnatuangusha mashabiki. Mashabiki tuko pamoja na sisi, tuko pamoja na nyinyi, lakini mnatuangusha. Mnatupa tabu mpaka wa mashabiki wa Utopolo wanabaki zao za kitoto za midoli. Hawa wana akili timamu, lakini wanasababisha nyinyi wachezaji au watambe. Hivi mtu mwenye akili timamu anaweza kushika hii kweli? Hawa mataira. Lakini mashabiki, nyinyi wachezaji mnatuangusha. Hatujazoea Simba.
Unaona kashaanza kulalamika, unaona yale yale.
Kristansi nafasi 12.
Unaona sasa.
Viongozi wako timamu, makocha wako timamu, mashabiki tuko timamu, wachezaji nafasi yenu hamwijui. Wachezaji mnachokifanya mkitambui. Kila chance nilichohesabu 12, 13, lakini 3 tu. Pointi 3 muhimu tunashangilia. Wachezaji wa Simba, wachezaji wa Simba hamtuheshimu mashabiki wa Simba.
tunaona Baleke.
Wachezaji wa Simba hamtuheshimu wachezaji wa Simba. Pambaneni, Simba timu kubwa. Nini tatizo? Mwambieni basi. Sawa. Yanga wanachonga kutoka nini nafasi hamtumii. Yanga hawajapata nafasi leo. Wamepata nafasi moja wametulia. Mashabiki wa Simba, tatizo nini?
Njoo njoo njoo.
Simba timu kubwa kuliko timu yote Tanzania.
Ni mke wangu mkubwa, usinisumbue, nimepiga.
Sawa, ni hilo tu.
Nimepiga, nimelipigia kijimzoga akinisumbui na maneno. Kwa hiyo usinisumbue kichwa.
Haya yote mnataka wachezaji wa Simba. Nafasi nyingi sana. Nafasi nyingi sana wachezaji wa Simba. Tumechukua kocha mpya. Wa zamani tumetoa. Watu wanatukana, watu wanatukana mpaka viongozi. Mashabiki wanagombana. Mashabiki wanapigana. Nyinyi wachezaji hamtumii nafasi. Wachezaji hamkijui mnachokifanya. Wachezaji wa Simba hamkijui nini mnakifanya. Mechi leo first half tu.
Mtaacha atatapika jamani.
Mashabiki wa Simba mimi nina kilo 104. Yaani kama first half mngetumia nafasi, ningekuwa na kilo 200 sasa hizi. Oa, tuko pamoja mashabiki wa wachezaji wa Simba, nini tatizo? Baleke nini tatizo? Chama nini tatizo? Saido nini tatizo? Baleke mzee wa hivi bila kutegemea ujue. Weka nafasi kambani. Tunawapenda sana lakini hamtupendi. Mnataka sisi tupate tabu.
Muoneni huruma mjue mwenzenu.
Bana wale love. Bana mbona
Muoneni mwenzenu huruma.
una nani sana?
Mimi namuonea huruma. Kwanza hapo alipo ana ganzi kibao. Alafu na kelele anazopiga anaweza akatutapikia vyombo vya habari tukashindwa hata si kuvisogelea. Kwanza si kama wanayanga, kama ngoja, kama si hana nauli ya kusafiri na timu, umaskini wake ndio umemleta.
Lakini kaja kusupport leo hapa.